Karibu mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza kabisa unaanza kufuatilia Tubuni na Kuiamini Injili TV, na wale ambao umeendelea kuwa wafuatiliaji wazuri wa masomo mbalimbali ambayo tunayarusha katika chaneli hii ya Tubuni na Kuiamini Injili TV, na wale ambao mko hapa, amani ya Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Karibu sana, ungana nami katika somo ambalo tunaenda kujifunza leo. Naomba tupige magoti halafu tuanze. Karibu sana. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni unayetupenda, tunakushukuru kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetujalia. Tazama ni masaa haya tena ambapo watoto wako tumekutanika hapa, sisi tulioko hapa na walioko kule online wanatuangalia, tunajikabidhi miguuni pako sote. Tunaomba Baba uwe pamoja nasi tunapoanza kujifunza neno lako mpaka mwisho. Tujalie Roho wako Mtakatifu akaseme na mioyo yetu, ukazungumze na mioyo yetu ili jina lako Baba likazidi kutukuzwa. Endelea kuwa pamoja nasi, tuongoze tunapoanza hata mwisho. Kemee mwovu Ibilisi na majeshi yake anapotaka kujiinua na kujitukuza. Vyombo tunavyovitumia tunavikabidhi mikononi mwako. Hivyo Baba yetu tunaomba ukatamalaki katika eneo hili pia. Endelea kuwa pamoja na kila mmoja wetu anapofuatilia, maana tumeomba kwa imani kupitia jina pekee, jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.
Amen.
Wapendwa watazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, kuna somo jingine hapa leo na ni ujumbe ambao unachagua mwenyewe kukubali uokolewe, kukataa uangamie. Leo niko na somo ambalo linasema tumezungukwa na mbwa mwitu, tumezungukwa na mbwa mwitu. Ni somo ambalo tunaenda kulitazama katika wakati huu, na nikwambie kabisa, nifuatilie tunapoanza hata mwisho, ili jina la Bwana litukuzwe. Naamini utapata kitu fulani. Wapendwa, kama tunavyoelewa, tangu hii dunia ilipoingia katika dhambi, Mungu kupitia baba yetu Adamu alitoa ahadi yake ya kuja kwa Mwokozi atakayeokoa watu, atakayeokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Na kiukweli Mungu amekuwa mwaminifu wa kutimiza hii ahadi kwa mara ya kwanza, maana hata ulipotimia wakati Mungu alimtuma mwanaye ulimwenguni, kwa sababu vizazi vilikuwa vimetazamia ujio wa Yesu mara ya kwanza. Na katika kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 4 aya yake ni ya 4, ambapo sasa tunaona kwamba Yesu aliyekuwa ametazamiwa kuja kwake mara ya kwanza kama mwokozi wa ulimwengu alikuja kuokoa walio wake kutoka katika dhambi. Tukiangalia kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 4 aya yake ya 4, Biblia inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kumbe Mungu ulipotimia utimilifu wa wakati, ile ahadi aliyokuwa ameiahidi kwa ajili ya kuja kuokoa wanadamu walioanguka dhambini, wakati ulipowadia, Mungu alimtuma mwanaye. Na mwana wa Mungu katika kuja kwake alikuja na akakuta kanisa lake, kanisa la Waadventista wa Sabato waliokuwepo kipindi kile, kanisa la Wayahudi waliokuwepo kipindi kile. Huyu Yesu alipokuja aliingia katika masinagogi na akawa amezungumza nao. Cha ajabu kabisa, walimkataa Mwokozi wa ulimwengu. Tunaipata wapi hii? Twende kitabu cha Luka sura yake ni ya 4 aya yake ni ya 16. Biblia takatifu inasema siku moja Yesu akaenda siku ya Sabato katika sinagogi. Inasema maneno yafuatayo: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa. Hiki ni chuo cha nabii Isaya, palikuwa pameandikwaje? Sikia vizuri. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini. Weka hiyo pointi kwanza, masikini wanahubiriwa, masikini, highlight. Habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa, wafungwa tena Weka highlight pale, kufunguliwa kwao na vipofu. Weka highlight pale, pigia mstari, vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, wache huru, manake bado ni wafungwa waliosetwa. Na aya 19 kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Alafu akafanya nini? Akafunga chuo. Yesu aliingia katika sinagogi akasoma fungu hilo, alafu na hili fungu lilikuwa limeandikwa kutoka kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 61. Na waliposikia wale Wayahudi ambao ni kanisa la Mungu, watu wa kanisani, waliposikia ujumbe ule walifanya nini? Twende kitabu kile hicho hicho aya 28. Kuna kitu kimoja walikifanya hapa, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia maneno hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Wakajaa ghadhabu. Zingatia tena hiyo, kuna watu pale Yesu alipozungumza habari ya neno la Mungu na akawaambia maandiko haya yametimia, wakajaa ghadhabu, wakajaa ghadhabu. Katika ujio wa Yesu mara ya kwanza walijaa ghadhabu. Nisikilize vizuri, ghadhabu iliyokuwepo hapo ni ghadhabu tu ya kusikia neno la Mungu tu. Kwa nini neno la Mungu likisomwa linakuwa linatengeneza ghadhabu kwa wengine? Tutakuja kuona kuna watu pale walikuwa na mapepo, yaani mapepo yakihubiriwa inakuwa ni changamoto, lakini pia kulikuwa na mioyo migumu iliyojitenga mbali na neno la Mungu. Great Controversy 339, wacha nikusomee Great Controversy 339 paragrafu yake ni ya pili, 339 paragrafu ya pili Kiingereza. Great Controversy 339 paragrafu ni ya pili, 339 ya Great Controversy paragrafu ya pili, 339 paragrafu ya pili, anasema hivi: utangazaji wa kuja kwa Kristo sasa unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu. Ni utangazaji, ni habari njema kwa habari ya kuja kwa Yesu wapendwa, ni habari njema. Anaendelea kusema wale wanaompenda Mwokozi kabisa hawawezi kuacha kutangaza kwa furaha tangazo linalopatikana katika neno la Mungu kwamba yeye ambaye ni kiini cha matumaini yao ya uzima wa milele anakuja tena, sio kwa ajili ya kutukanwa, kudharauliwa na kukataliwa kama wakati wa kuja kwake mara ya kwanza. Mara ya kwanza alitukanwa, mara ya kwanza Yesu alikuja akadharauliwa, mara ya kwanza Yesu alitukanwa maneno magumu, kudharauliwa na kukataliwa kabisa. Ndivyo ambavyo hata Isaya alikuwa ametabiri. Sikiliza vizuri, kama wakati wa kuja kwake mara ya kwanza, bali anakuja kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Amina. Anaendelea kusema ni wale ambao hawampendi Mwokozi ndio wanaotamani abakie huko mbali. Wale ambao hawampendi Yesu wanataka abaki kule mbali, asije kabisa. Hao unajua ni wale ambao wanatengeneza chuki dhidi ya Yesu. Kwanza wameweka matumaini yao katika ulimwengu huu, wameanzisha biashara, wameanzisha vitu mbalimbali, wana magari, hawajaoa, wana mategemeo mbalimbali ya miaka mingi sana, wanatamani Yesu akae huko asije. Hao ujue ni wale ambao hawampendi Mwokozi. Sikiliza vizuri, anasema na hautakuwepo ushahidi mwingine zaidi wa mwisho kuonyesha kwamba makanisa yamejitenga kutoka kwa Mungu zaidi ya hasira. Hasira ile ghadhabu iliyotokea pale mwanzo Yesu alipokuja mara ya kwanza, anasema hivi, kama ilivyotokea pale kwamba makanisa yalijaa ghadhabu baada ya kuhubiriwa ujumbe wa Yesu, anasema hicho kitakuwa ni ishara ya kutuonyesha kwamba kila kanisa linapojitenga mbali na neno la Mungu kutakuwa na hasira na nini tena na chuki na nini tena na uadui vinavyoamshwa na huu ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni. Kumbe ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni ukija kwenye mioyo ya makanisa yaliyotanga mbali, ya watu waliotanga mbali na kweli ya neno la Mungu, wanajaa ghadhabu, na hiyo ni ishara. Ukiona leo ujumbe huu unafika kwa mtu unamkasirisha, ni ishara ya kwamba huyu mtu ametanga mbali na neno la Mungu, ni ishara ya kwamba ametanga mbali na Roho wa Mungu. Furaha na amani havipo kama matunda ya Roho Wa Mungu. Wagalatia 5:22 utayapata hapo. Hayapo, maana yake kuna roho ya mashetani, roho za mapepo, tutakuja kuziona zilikuwepo pale. Kwa hiyo anasema baada ya hasira hizo kutokea, baada ya hasira hiyo walitaka kumtupa kwenye shimo, walitaka kumtupa kwenye shimo kwa sababu walimwonea hasira, lakini yeye Yesu Kristo alipita katikati yao akaenda zake. Tumesoma pale, sikiliza vizuri. Alipoondoka pale, alienda mbali, akaenda kutafuta kundi la watu, kundi la wanafunzi ambao hawa wanafunzi ataingia nao katika kujifunza neno la Mungu, awaandae kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu Yerusalemu na kwa mataifa, naam hata miisho yote ya nini, ya nchi. Wapendwa, ndio lililokuwa kusudi la Mwokozi. Na nisikilize vizuri, kusudi la Mwokozi alipokataliwa pale, alijitenga nao. Nikupe kitabu kimoja, Desire of Ages page 232 paragraph 1 and 2. Bwana nikuonyeshe Desire of Ages page 232 paragraph 1 and 2. Kuna maneno hapo yanasema hivi, Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilitafuta kumuua. Kwa hiyo Yesu aliondoka Yerusalemu, akiondoka kutoka kwa makuhani, viongozi wa dini na watu waliokuwa wamefundishwa sheria. Alijitenga nao, akageukia jamii nyingine ili atangaze kwao ujumbe wake na kuwakusanya huko wale ambao wangepeleka injili kwa mataifa yote. Zingatia hawa, kanisa likikataa ujumbe, kwanza kuna kujitenga. Sikiliza vizuri, anasema hivi, Yesu aliondoka kutoka wapi? Yerusalemu, akiondoka kutoka kwa makuhani, wachungaji, akiondoka kutoka kwa viongozi wa dini, wachungaji, maaskofu, watu waliokuwa wamefundishwa sheria, waliokuwa wamefundishwa ujumbe wa Kiadventista, alijitenga nao, akageukia jamii nyingine kabisa ambayo anatengeneza ili waweze kupeleka ujumbe kwa wengine. Sikiliza vizuri paragrafu hiyo hiyo ya kwanza, anasema kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka ya kidini mnamo wakati wa Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale. Historia ya Yesu Kristo kuondoka kutoka Yudea imekuwa ikirudiwa tena na tena. Sikiliza vizuri hii habari ya kujitenga kwa Yesu kutoka kwa viongozi wa dini, kutoka kwa Yerusalemu, kutoka kwa makuhani imekuwa ikirudiwa tena na tena. Akina nani hao? Mitume walijitenga kutoka kwa Wayahudi pia. Wakina nani tena? Waprotestanti walijitenga kutoka kwenye kanisa asi la Rumi, walijitenga. Na hii historia imekuwa ikirudiwa tena na tena na itaendelea kurudiwa tena na tena, maana ndivyo ambavyo maandiko yanatuambia. Akina Luther walijitenga kutoka Rumi, John Wycliffe alijitenga kutoka Rumi, Jerome alijitenga kutoka Rumi, John Huss alijitenga kutoka Rumi. Wote waliojitenga wale wa William Miller alijitenga kutoka kwao kwa sababu walikataa jumbe. Kwa ukikuta kanisa lolote linakataa ujumbe, ni Mungu ameruhusu kwamba watu wake wajitenge kutoka kwenye ule uovu, kwa sababu jumbe zikikataliwa, popote pale ambapo jumbe haifiki, basi kunakuwa na giza la kiroho, giza la kiroho. Sasa wale ambao ni wana matengenezo walikuwa wanafanya nini? Nisikilize vizuri, anaendelea kusema wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, anawataja waliokuwa wamerudia tena na tena historia ya kujitenga kwa Mwokozi. Wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo, lakini viongozi wa dini, wachungaji, wasingeivumilia nuru ile. Leo hii, hata leo hii viongozi wa dini hawavumilii nuru hii. Sikiliza vizuri, tutakuja kuwaona. Walikuwa hawezi kuvumilia nuru ile, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine la watu waliokuwa wanauhitaji ukweli huo. Sikiliza vizuri, katika siku hizi, katika siku zetu hizi, katika siku hizi za kwetu, watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho Ile ile. Kumbe wale ambao wanajitenga na mifumo leo, wale wanaojitenga kutoka kwa viongozi wa dini wanahimizwa na roho ile ile. Roho ipi? Ya Yesu Kristo. Kujitenga kutoka wapi? Sanhedrin. Kujitenga kutoka wapi? Yerusalemu, makuhani na viongozi wa dini wa kipindi kile. Roho ile ile iliwaongoza akina Martin Luther, iliwaongoza Waprotestanti, iliwaongoza kujitenga kutoka kwenye makanisa na madhehebu ambayo yalikuwa yameacha kweli. Leo hiyo hiyo roho inaendelea kusema na watu wa Mungu, inawaambia tokeni, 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 tokeni. Ndivyo ambavyo inaendelea kuhimiza. Roho ni ile ile. Anasema wachache husikia sauti ya Mungu, na kuna wengine ni wachache wanaoisikia wanaoamua kujitenga, lakini kuna wale roho ngumu wanaogopa kufutwa ushirika, wanaogopa kutengwa na masinagogi, nao wapo, nao wapo. Wanasema na ni wachache sana wanaosikia sauti hii. Sikiliza vizuri, anaendelea kusema na wako tayari kukubali ukweli ukiwasilishwa katika muonekano wowote ule. Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kugeuka mbali na kuyaacha makanisa wanayoyapenda ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaoitafuta nuru nao wanalazimika kuliacha kanisa la mababa zao kwa sababu ile ile, ili waweze kutii. Kwa hiyo hapa kuna wale wanaotaka kuhubiri kweli, kwa sababu kule kwenye mimbari wamekatazwa, kule kwenye mimbari, mimbari zimezuiliwa, mimbari zimekuwa ni za wachungaji wala nyama, wachungaji wanaoleta ujumbe mbovu kwa watu, wachungaji wanaopotosha kweli. Hao wachungaji ndio ambao wamekumbatia mimbari na wana mamlaka, wana over, yani wanatawala kanisa, wao ndio wana maamuzi ya kila kitu. Sikiliza vizuri, watu kama hao wale waliotaka kutangaza kweli wanalazimika kuachana na wale wachungaji, na wanapoachana nao wanaenda kutafuta sehemu ambapo wataweza kuhubiri kweli ya neno la Mungu, na wakishahubiri kweli ya neno la Mungu iweze kuwafikia watu, ili watu waamshwe watoke kwenye giza la kiroho. Na wale wanaowasikiliza wale wanaoitwa watengenezaji leo wanaitwa tena, wanahimizwa na roho ile ile, jitengeni, tokeni kwake. Ndivyo ambavyo imekuwa ikirudiwa tena na tena. Na nisikilize vizuri, naomba nikusomee kitabu kinaitwa Manuscript Release Volume 14 102 au Last Day Event. Last Day Event, Manuscript Release Volume 14. Volume 14, ukurasa wake ni wa 102. Sikiliza vizuri, Last Day Event, sura ya 4 pale inaposema Mungu hutenda kazi pamoja na wale walio waaminifu. Kwa mimi hii ni ukurasa wa 46, lakini sura ya 4. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu atakuwa na watu wateule daima ili kumtumikia yeye. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo, mfalme wa uzima, Yesu aliondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao na kuwapa watu wa mataifa. Mungu ataendelea kutenda kazi kwa kutumia kanuni hii katika kila sehemu ya kazi yake. Mungu ataendelea, sio aliishia kule, ataendelea hadi leo, anaendelea. Wote wanaosikia ujumbe kutoka kwenye mfumo wa Babeli wanaita, wanaitika, wanaitika, wanatoka, wanatoka, wanatoka. Hajaacha, anaendelea kutenda vile vile. Sikiza vizuri, wakati kanisa linapodhihirika kutokuwa na uaminifu kwa neno la Mungu, vyovyote nafasi yao iwavyo, kama wito wao uwe wa juu na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi kuendelea kufanya kazi pamoja nao. Hao ni watu walioitwa na wakapewa ujumbe wakatukuzwa mpaka juu mbinguni, lakini wanapoacha kuwa waaminifu katika kweli ya neno la Mungu, Mungu anawaacha, anachagua wengine. Sikiza vizuri, ndipo wengine wanachaguliwa kushika majukumu haya muhimu, lakini kama hao nao kwa zamu yao hawatasafisha maisha yao ili kuondokana na kila tendo baya, kama hawatakuza kanuni safi na takatifu katika mipaka yao, ndipo Bwana atawapa mateso na kuwanyenyekeza kwa masikitiko, na wasipotubu ataondoa kutoka katika mahali pao na kuwafanya kuwa karipio na aibu. Kwa hiyo hivi, wapendwa, ndivyo ambavyo Mungu ameendelea kutenda kazi Kupitia kanisa lake. Wote ambao walioitwa na Mungu wakapewa ujumbe, wanapothibitika kutokuwa waaminifu kwenye jumbe, hao nao Yesu anakusudia kuwaacha na anachagua wengine. Sasa Yesu alipoondoka pale Yerusalemu, alipojitenga, akaenda kutengeneza kikundi cha watu. Kile kikundi cha watu kilichotengenezwa walikuwa ni wanafunzi 12. Aliwapa jukumu, aliwapa kazi. Kazi aliyowapa mpendwa, hebu endelea kunisikiliza vizuri. Aliwapa kazi gani? Kitabu ni cha Mathayo sura ya 10. Aje? Mathayo sura ya 10 aya yake ni ya 5. Biblia Takatifu inasema hao senashara wale wanafunzi 12, sikiliza vizuri. Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msifanye nini wapendwa? Hili ni kazi. Sikiliza vizuri, Yesu anaagiza katika njia ya mataifa msiende. Twende vizuri. Hiyo ni sheria ya kwanza, waliagizwa wasiende njia ya mataifa. Akasema tena wala katika mji wowote wa Wasamaria msifanye nini? Msiingie. Mataifa msiende, Samaria msiende. Waende wapi? Sikiliza vizuri. Mataifa ni mtu yeyote ambaye alikuwa nje ya Israeli. Walikatazwa wasiingie kwenye yale na, kama leo ningewaambia msiingie kwenye kanisa lolote la Jumapili wala la Ijumaa. Twende wapi? Sikiliza vizuri. Afadhali, aya 6, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya wapi? Ya Israeli. Kumbe hawa kondoo walikuwa wamepotea na wako wapi? Israeli. Israeli leo imepoteza kondoo na wako Israeli. Ni hatari sana. Yaani kuna kondoo waliopotea na wako Israeli. Ndio wanaotumwa wanaambiwa nendeni kule mkawapee injili, mkahubiri kweli. Sikia vizuri fungu la 7. Na katika kuenenda kwenu kuna ujumbe gani? Hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umefanya nini wapendwa? Umekaribia. Kwa lugha nyingine, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Lazima tukienda kwenye kanisa liloko Jumamosi, Israeli ya leo, na sisi pia tunaambiwa tuhubiri Yesu anakuja. Wafanye nini? Jina la TV, tubuni na kuiamini Injili. Ndivyo ambavyo Yohana katika Mathayo 3 alianza kuhubiri akisema hivyo. Yesu mwenyewe katika Marko 1:14 na 15 anasema tubuni na kuiamini Injili, tubuni na kuiamini Injili. Kwa nini? Wakati umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia. Sikilizeni wapendwa, wafanye nini tena? Sikia vizuri aya 8. Pozeni wagonjwa. Israeli kulikuwa na wagonjwa, wagonjwa wa kiroho, wagonjwa wa kila namna. Ndivyo ilivyo Israeli leo. Waadventista wa Sabato wengi wagonjwa, na wengi ni wagonjwa wa akili, na vita iliyoko mbele ni vita ya akili. Nisikilize vizuri, akili za watu leo wapendwa, zimechanganywa na mambo mengi. Kuna watu wanaishi mjini, kuna watu wameshindwa kutafuta ni wapi ambapo akili inaweza kujazwa. Wanasoma vitabu vya wapagani, wanasoma physics, wanasoma geography, vitabu vya makafiri, na hivyo vitabu vimejaa kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo watu ni wagonjwa wa akili, wamechanganywa na mathematics, wamechanganywa na vitu mbalimbali, misongo ya mawazo, shida za familia, yani ni vitu vya ajabu. Hewa wanayovuta yenyewe ni ya shida, wanagombania usafiri kwenye magari, wako mjini. Sikiliza vizuri, kuna ugonjwa wa akili, akili haipati kutulia, wako pale. Sikiliza vizuri, tunaendelea kusema pozeni nini wagonjwa, fungu la 8, fufueni wafu. Kuna wafu wa kiroho wako pale wasiojizuia. Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya 6, wasiojizuia wamekufa hata kama wanaishi. Takaseni wenye ukoma. Kuna watu wana dhambi ambayo inafananishwa na ukoma pia. Toeni pepo. Unaona, kuna watu wana mapepo ila wako Israeli na yametawala akili zao, yametawala miili yao. Kuna watu wenye mapepo. Sikiliza vizuri, mmepata bure, toeni nini? Toeni bure. Kwa hiyo hii tunaona Israeli kwanza kulikuwa na wafungwa, maana Yesu alisema kwenye Luka 4 aya yake ya 18, wakati anasema ile anasoma ile fungu anasema nimepewa kuwahubiri.
Amesema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini, kuna maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Israeli kuna wafungwa, Israeli kuna vipofu, Israeli kuna watu maskini na wanatakiwa wapelekewe jumbe, ni wagonjwa, ni wana mapepo, wote wako pale na wako Israeli. Sasa Mungu anakusudia watu wapelekewe ujumbe kwanza, kwa sababu Israeli yenyewe ina matatizo. Unaendaje kuhubiri huko nje? Na wengi wamekuwa wakituuliza, mbona ujumbe wenu unalenga kwa Wasabato tu? Sikiliza vizuri, ni lazima tuanze kwenye nyumba ya Bwana ndipo twende nje. Hiyo ikae hivyo. Naomba twende kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 aya yake ya 15. Kuna vitu hapo tusome kitu. Mathayo sura ya 10 aya yake ya 15 na 16, kuna maneno hapo inasema, amini nawaambieni, itakuwa rahisi kwa nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili ghadhabu siku ya hukumu kuliko mji ule. Angalieni fungu la 16 anasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Wanatumwa kama kondoo mbele ya mbwa mwitu. Kumbe mbwa mwitu wako wapi? Hawako wa mataifa, hawako kwa Wasamaria. Mbwa mwitu wako Israeli. Sikiliza vizuri, na ninakuwa napata wasiwasi kwamba inakuwaje Israeli, taifa takatifu la Mungu, limekuwaje kuwa na mbweha tena, limekuwaje na mbwa mwitu tena kule, imekuwaje hii? Leo kuna watu, maana tumeona kwamba mbwa mwitu wako Israeli na kuna watu wanatumwa na wanatumwa wanafananishwa kama kondoo mbele ya mbwa mwitu, na anaotumwa ni kondoo. Leo kondoo unambebesha nyama, unamfungia nyama, unamwambia peleka nyama hii kwa mbwa mwitu. Huenda mbwa mwitu siku akimuona kwa mara ya kwanza analeta nyama, wataila ile nyama aliyeileta, lakini wataanza na yeye kwanza, watamlalua. Mjoli ananiambia hapa kumlalua, watamlalua kondoo huyo. Lakini pia kuna kitu cha ajabu ambacho na chenyewe kinawashangaza hawa mbwa mwitu hata leo hii. Kila siku wamezoea kwenda kuwatafuta kondoo, wanaenda kuiba kwenye mazizi kule kondoo, lakini leo kondoo anajileta mwenyewe na ana nyama na ana chakula kwa ajili yao. Sikiliza vizuri, nakuja kama kondoo, nina ujumbe kwako mbwa mwitu unayenisikiliza, au mtu yeyote ambaye unanisikiliza na uko Israeli. Biblia ndio imekutaja kama mbwa mwitu, sio mimi. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Kondoo waliopotea wako Israeli na mbwa mwitu wako Israeli. Mungu anaandaa wajumbe wenye ujumbe, ndio anawatuma kama alivyoandaa Yesu wajumbe wenye ujumbe, wale wanafunzi 12 akawaandaa, akawatuma, akawaambia nendeni katika Israeli, hubirini katika Israeli, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia, waambieni wakati umewadia, ufalme wa Mungu unafanya nini? Unakaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sikiliza vizuri, waambieni leo, waambie nini? Yesu anakuja, jiandaeni, jiandae, jiandae mpendwa, kila mmoja afanye jukumu ambalo alikabidhiwa na Mungu sawa sawa. Naomba twende nami katika kitabu kile kinaitwa Pastoral Ministry 27 paragrafu ya kwanza, utasoma kwa wakati wako. Mungu anaandaa wajumbe wenye ujumbe kwa ajili ya kupeleka ujumbe wapi? Israeli na mataifa kote. Nisikilize vizuri, twende kitabu kile cha Ezekieli sura ya 22. Ezekieli chapter 22 verse number 60, 26. Ezekieli 22 verse number 26, 22, 26, kitabu kile ni cha Ezekieli. Sikiza vizuri, kinasema hivi: makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti kati ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo visafi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. 27 Wakuu wake Israeli kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. 28 Manabii wake wamewapakia Chokaa isiyokorogwa vyema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema. Sikia vizuri, wanatabiri ni wa manabii wamekuwa mbwa mwitu, wanatabiri vitu ambavyo Mungu hajasema, ila wakitabiri wanasema Mungu amesema hivi. Sasa ngoja nikuonyeshe, tuanze kupitia hawa mbwa mwitu na walikuwa wanasema nini. Unaona eh? Twende vizuri. Kondoo wamepotelea wapi? Mbwa mwitu wanalia nini? Wana maneno ya uongo, wana maneno ya uongo wameyatumainia. Hata Yeremia sura ya 7 aya yake ya 1 mpaka ya 4 kuna maneno tena pale. Nabii Yeremia anasema wametumainia maneno ya uongo, wamekuwa kama mbwa mwitu. Neno hili lilinijia Yeremia kutoka kwa Bwana, 7:1 Yeremia. Simameni, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Fungu lile la 8 anaendelea kusema tena, angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuta miungu na kuifuata miungu ambayo hamkuijua? Shida ilikuwa ni nini? Ni kuabudu miungu. Shida ilikuwa ni nini? Ni kutumaini maneno ya uongo. Sikiliza mpendwa, leo kuna mbwa mwitu analia. Msikilize huyu hapa, mfano ni mbwa mwitu, ni mchungaji, ni kuhani.
Moja, ndio.
Tunaweza tukasema tuna Mungu watatu.
Tuna Mungu mmoja, ila kila mmoja ni Mungu kamili. Mungu ni mmoja, nafsi tatu, na kila nafsi ni Mungu kamili, sio sehemu ya Mungu.
Mchungaji huyu anasema kwamba ameulizwa swali kwamba tuna miungu watatu, akasema hapana, tuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu na kila Mungu ni Mungu kamili. Sasa kama ni Mungu kamili, unajua leo ukichukua watoto wa chekechea, ukachukua watoto wa chekechea ukawaambia Mungu Baba, halafu kaja ukasema Mungu Mwana, halafu kaja ukasema ni Mungu Roho. Mungu Baba, Mungu Mwana, ukasema na Mungu Roho, hawa wote ni Mungu. Halafu ukamuuliza mtoto ukamwambia Mungu Baba, atakwambia ni moja. Mungu Mwana atakwambia ni mbili. Mungu Roho atakwambia ni tatu. Ukichukua moja kujumuisha moja kujumuisha moja, ukamwambia mtoto wa chekechea weka sawa sawa, weka pale jibu, hawezi kushindwa, ataweka pale tatu. Sasa ndo muumini akauliza swali kwamba tuna Mungu watatu, maana Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho ni Mungu, tuna Mungu watatu? Akasema hapana, tuna Mungu mmoja. Kwa lugha nyingine, huyu mchungaji anasema moja kujumlisha moja kujumlisha moja ni sawasawa na moja. Sasa huyu ni msomi, ameenda chuo, sijui UoA, sijui Bugema na vivyo ya Kiadventista. Moja kujumuisha moja kujumuisha moja, yeye anasemaga ni sawasawa na moja. Sasa huyu ni msomi au ni mwehu? Maana darasa la kwanza hawezi kujibu hivyo. Hapa ukichukua moja kujumlisha moja upata watatu, lakini kwa sababu wanataka Mungu awe mmoja na wote wamewatwika jina la Mungu, sasa hapo ndo kuna king'ang'anyiro, ndo utaona hapo shida yote inaanzia pale. Naomba unisikilize vizuri mpendwa, hili fundisho limeleta shida, na lililoleta shida sio Biblia. Aliyeleta shida sio roho ya unabii, hapana. Aliyeleta shida ni kanuni ya kanisa. Kanuni ya kanisa ndo ina shida hizi. Matatizo yote yako hapo kwenye kitu kinachoitwa kanuni ya kanisa. Kanuni ya kanisa, The Seventh Day Adventist Belief, toleo la pili la mwaka 2005 ukurasa wa 30 inasema nini? Inasema hivi, maelezo. Maandiko matakatifu yanasisitiza juu ya kuwepo kwa Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele katika mashirika ya kibinadamu. Yaani hawa wanafundisha Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, na ni umoja wa nafsi tatu za milele. Kwa hiyo Mungu mmoja unachukua Baba, Mwana na Roho.
Kwa lugha nyingine, Baba, Mwana na Roho ni Mungu mmoja. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo, na ndicho kinachofundishwa kwenye kanuni hizi za Waadventista wa Sabato, na ndio upagani uliotoka Roma na umeletwa kwetu. Sikiliza vizuri. Katika mashirika ya kibinadamu, madaraka ya mwisho huwa juu ya mtu mmoja, rais, mfalme au waziri mkuu. Katika Utatu Mtakatifu, katika Utatu Mtakatifu madaraka ya mwisho yapo kwa wote watatu. Hii ni uongo. Madaraka ya mwisho eti yako kwa wote watatu. Kwa nini anasema kwa lugha nyingine Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote wanafanana, wote wana nguvu, wote wana mamlaka sawa. Kwa lugha nyingine, kama Yesu wakati anatumwa na baba yake alikuwa na uwezo wa kumwambia Baba, siendi, nenda wewe, maana mimi ni mkubwa, niko sawa na wewe pia. Kwa lugha nyingine pia Yesu aliposema nitawaagizia Roho Mtakatifu, Roho naye angesema hapana, baki mwenyewe, kwa sababu kila mmoja ana maamuzi. Lakini Yesu anasema nini? Yesu anasema kinyume na haya na hizi akili za theolojia. Yesu anasema nini? Kitabu ni cha Yohana sura ya 14 aya yake ya 28. Naomba tusome pale 14 fungu lile la 28. Anasema, mlisikia ya kwamba mimi nawaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Sasa hapa Yesu anasema Baba ni mkubwa kuliko mimi, ila Wasabato wanasema Yesu na Baba wote wana mamlaka sawa. Hicho kitu ni uongo. Anaendelea kusoma. Naomba nisome hii kanuni hii. Hii ndio ina upagani mwingi. Hii ndio imeleta shida hii. Wanasema hivi, madaraka ya mwisho yapo kwa watu wote watatu. Sikiliza, yako kwa wote watatu. Pamoja na kwamba Utatu Mtakatifu si nafsi moja, Mungu ni mmoja katika kukusudia, akili na tabia. Umoja huu hauondoi nafsi tatu huru zinazojitegemea za Baba. Unaona anachochanganya hiki? Anaendelea tena kusema Mwana na Roho Mtakatifu. Na pia tofauti ya nafsi za uungu haziharibu mkazo wa maandiko matakatifu kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Huu ndio upagani. Sasa sikilizeni, nyinyi wachungaji ambao mmechukua hili fundisho mkatoa Roma mkaleta huku, na wasii kwa huruma zake Mungu, pelekeni hilo fundisho, rudisheni huu upagani kule mliko utoa. Huu upagani haupatikani kwenye neno la Mungu. Kwa nini? Wakorinto ni wa kwanza sura yake ni ya 8 aya yake ni ya ngapi? Aya ya 6. First Timothy. Ili andiko nimesoma sana na nitaendelea kusoma sana. 6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako, na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Ujuzi huu hauko kwa Wasabato wote. Kwa hiyo huu upagani umekuja, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu ambaye ni Baba, na yuko Bwana mmoja Yesu Kristo. Waefeso 4:4, Roho mmoja, Bwana mmoja na Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Waefeso 4:4 mpaka 6. Waefeso sura ya 4, 4 mpaka 6. Kila mmoja akasome kwa wakati wake. Sikiliza vizuri. Mungu hana nafsi tatu wapendwa, kama anavyodai huyu mchungaji. Huyu mchungaji ni muongo, ni wachungaji waongo ambao hawapaswi kuaminika leo. 48:11, kitabu ni cha Isaya. Mungu anasema ninaapa kwa nafsi yangu, sio zangu. Huu ni uongo pasta. Huyu mchungaji ni muongo. Sikiza vizuri. Waebrania 6 fungu la 13 anasema kwa sababu Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu hakuwa mwingine mkubwa wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Hoja yangu iko pale. Mungu aliapa kwa nafsi yake, sio Mungu aliapa kwa nafsi zake. Huo ni uongo. Sikiliza tena. Mungu anasemaje? Waebrania 1:1 mpaka 3. Mungu ambaye zamani alisema na sisi katika manabii kwa njia nyingi na kwa njia mbalimbali, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sikiliza vizuri fungu la 3, yeye ni mng'ao wa nafsi yake na chapa ya nafsi yake. 1:3. Yesu ni chapa ya nafsi yake, sio zake.
Mchungaji huyu muongo huyu. Kwa hiyo wapendwa, kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba na yuko mwana wa Mungu na yuko Roho wa Mungu, na hawa wote, yes, na hawa wote ni umoja, sio mmoja. Amen. Hawa watatu wana umoja, sio mmoja. Na leo Wasabato wamedanganywa na haya mafundisho. Kuna nyimbo zimetungwa za kipuzi. Wimbo namba 12 ni wimbo wa utatu. Wimbo wa utatu ni Mungu asiyejulikana huyu, na ndio maana kila ibada zinaimbwa hizi nyimbo, nyimbo za kipagani. Leo ngoja nimpigie Yakobo kelele. Kwanza mmekosa nyimbo zingine. Hizi nyimbo zenyewe kuna wakati zina makosa, zinakosewa. Eti Mungu mmoja ni Baba, Mwana naye Roho. Hapana, huo wimbo. Kwa hiyo unapotoa ibada hiyo kwenye huo wimbo, na ndio maana umeng'ang'aniwa huyo huyo huo huo, eti kisa ni mfupi. We, kuna nyimbo ngapi ambazo ni fupi kama huo? Na kwa nini haziimbwi? Wasabato wameingiziwa Mungu ambaye unatoa ibada kwa Mungu asiye kuwepo. Na huo upagani rudisheni Roma. Wachungaji, rudisheni Roma, rudisheni Roma huu utatu. Rudisheni Roma, mpeni mama yenu, pelekeni takataka zake kwake. Mrudishieni, mrundikieni kule. Sikiliza vizuri, kuna mbwa mwitu mwingine. Huyu hapa. Msikilize. Biblia ndio imewaita mbwa mwitu, ila ni mchungaji, mimi namuita mchungaji. Mchungaji mwingine huyu hapa ni mchungaji wa kuaminiwa. Msikilize naye anasema nini.
Ya utaliwa keusi na kekundu. Hakuna mara popote, na mjumbe wa Mungu nchi wote ameandika, haitatokea kwamba kuna wakati hapatakuwa na muundo wa kanisa hili. Hakuna. Angalia vizuri, nikueleza tu kitu kimoja. Wote watakaopotea ni kwa sababu wamechagua kuwasikia wezi. Umesikia nilichozungumza? Unasikia nilichokizungumza? Wote watakaopotea kwa kusema Waadventista wa Sabato ni Babeli, ni Laodikia, sijui tujitenge nao, ni kwa sababu wameamua kusikia wezi. Ukiwategea sikio ni kazi yako, lakini tutafundisha Biblia inachokieleza.
Huyu mchungaji naye anadai kwamba hakuna wakati ambapo kanisa la Mungu halitakuwa na muundo. Huyu ndiye amedai hivyo. Na huyu mchungaji kudai kwake kwamba hakuna wakati kanisa la Mungu halitakuwa na muundo yuko sahihi, kwa sababu hakuna mtu anayeenda bila utaratibu. Utaratibu wote unaokuwepo ni uliopo kwenye Biblia na uliopo kwenye roho ya unabii, sio kwenye kanuni aliyoshika. Hii kanuni hii ndio ina matatizo, na anasema yeyote atakayepotea ni kwa sababu ameamua kusikiliza wezi. Naomba mnisikilize. Kwa lugha nyingine, kuna wezi anawaita. Mimi sijui wezi ni akina nani, lakini ninashawishika kusema yeye kwa mtazamo mwingine, tukimchunguza vizuri huyu mchungaji, yeye ndiyo mwizi. Kwa nini? Naomba twende kwa hoja zake. Hiyo kanuni aliyoshika ameshika ndo inamsababisha aseme hivyo, na ndo ina muundo wa Waadventista wa Sabato. Kanuni ile ndo ina muundo wa Waadventista wa Sabato walioasi, maana hawa wameasi. Sasa hawa Waadventista wa Sabato walioasi ndo wanatumia hiyo, maana Biblia na roho ya unabii hazitambui hiyo kanuni, haitambui hiyo kanuni. Kwanza nisikilize vizuri, nikisema roho ya unabii kwa mujibu wa Ufunuo 19 aya ya 10 ni ushuhuda, na Ufunuo 12:17 watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato halisi wana sifa, wanashika amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 14:12 anasema tena wana amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa kama Waadventista wa Sabato wana hizo sifa, amri za Mungu, ushuhuda wa Yesu, imani ya ushuhuda wa Yesu, imani ya Yesu, vitu vitatu, mbona hahitaji kanuni? Hiyo hoja ya kwanza. Kama yeye ndiye wa kweli huyu Pastor Semba, kama ni msema kweli, hiyo kanuni aliitoa wapi wakati kwenye Biblia haitambui?
Wakati nabii yupo ilikuwa haipo.
Na hata nabii wakati anakuwepo haikuwepo. Nisikize vizuri, alitoa wapi hii kanuni? Yeye sio mwizi, huyu ni mwizi, kwa sababu ameongeza kitu kingine ambacho Biblia haikihitaji.
Biblia na roho ya unabii hazihitaji kusaidiwa, zinajitosheleza kabisa. Kiujumla, hata roho ya unabii ni kwa sababu tumekuwa wavivu wa kusoma Biblia, tunafafanuliwa kwenye roho ya unabii, lakini Biblia ilikuwa inajitosheleza na ilikuwa inatosha. Na kwa kusema hivyo sikatai roho ya unabii, naamini. Nisikilize vizuri. Leo hii Pastor Semba anakuja anasema wezi, huku ameng'ang'ania kanuni. Yeye mwenye kwanza anayetumia hiyo kanuni ni mwizi wa imani, kwa sababu imani ya Waadventista wa kwanza haikuwa na hizo vitu. Yeye alitoa wapi? Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, naomba unisikilize vizuri na kuhakikishia huyu ni mwizi. Kwa nini? Hoja ya pili, hiyo kanuni ya Wasabato leo, kwanza ukiifungua tu mwanzo, ina historia yake. Inaonekana itakaka kuingizwa kanisani miaka 1800, waumini wakakikataa, na wameandika kwenye kanuni yao ya mwaka 2005, waumini wakakataa, na baadaye wakairudisha tena, nafikiri ni mwaka 1904 wakaikataa. Sasa baada ya nabii kufa mwaka 1915, alipokufa nabii ilikuwa imeshakataliwa hizi kanuni alizonazo zote zilikuwa zimekataliwa. Mwaka wa 1930 na 31 mpaka 30, hiyo miaka mitatu ndo kulikuwa na vuguvugu, na mwaka 1932 ilipitishwa kanisani. Kwa hiyo hiyo ndo ikaanza kuongoza Laodikia, sio Philadelphia hata. Laodikia ndo ikaanza kuongoza hiyo kanuni, hiyo inaongoza wa Laodikia. Na sikiliza vizuri hiyo kanuni. Sasa swali ambayo nauliza mimi, kabla ya mwaka 1932 kanisa la Mungu tangu mwaka 1844 lilikuwa linatumia kanuni gani? Kanuni iliyokuwepo mliitoa mkaleta hii. Nani mwizi wa imani? Ni wale waliobaki kwenye kanuni ya kweli au wewe unayekuja na kanuni leo? Wewe ni mwizi, mwizi wa imani. Mwingine huyo hapa, waficha kondoo ndo hawa, wapoteza kondoo ndio hawa. Na naomba nimpigie kelele Yakobo niseme dhambi yake. Sikiliza vizuri, tuendelee. Kuna mwingine huyu hapa, kuna mchungaji mwingine huyu hapa, naye anaitwa ni Pastor Ruguri, yuko kule Kenya. Huyu ndo kabisa matatizo yote mpendwa, tumezungukwa na mbwa mwitu. Yaani huyu ndo matatizo yote. Nisikilize vizuri, msikilize.
Kuna makanisa ninaandaa kule Nairobi
You know, there are churches I'm preparing then in Nairobi
ambayo nayaandaa tuanze kubadilisha mitindo ile yetu ya kimila ya Kiadventista ya zamani.
I'm preparing to change our traditional customs.
Wakisema nimeasi waseme.
When all those things people
Wananiambia pastor, achia hapo, wacha kwanza tusherekee."
and they say, "Pastor, stop there, let us celebrate first."
Nakwambia watu wa Mungu wanapiga dance ile takatifu mbele ya Mungu wao.
And I tell you, God, they were dancing, the holy dancing before their God.
Na mimi nimesimama hapo mbele,
And I was standing there in their front.
wanaanza kunibusu hapo mbele.
And they start kissing me right there in front.
Wale wanataka kusema waseme.
And those who want to say,
Haleluya, brother.
Hallelujah.
Haleluya. Mbona mnawaachia Wapentekosto peke yao furaha ya Bwana?
Why do you leave the joy of the Lord to the Pentecostals?
Daudi mfalme wa muziki. I'm telling you, mimi Bwana, Mungu asiponisaidia, one of these days mtakuwa mkifikiri ninaendelea kuhubiri hapa,
Jamani, nawaambia, if God can't help me, mmoja wapo ya siku hizi, you'll think that I'm continuing to preach, only to find that I've gone.
mkuta nimeondoka. Haleluya. Na si ati nimeenda nimerudi Nairobi, nimeenda huko ule upande ule.
And not that I've gone back to Nairobi. I've gone at that other side.
Huyu Pastor Ruguri kwanza naomba nimtambulishe kwa utambulisho wa kipekee. Huyu Pastor Ruguri ni mwenyekiti wa division ya East Africa, Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni nchi ngapi? Ni nchi tano. Saa hizi zimeongezeka, nasikia mpaka Sudani Kusini, lakini zipo nyingi. Ni jumuiya yote ya Afrika Mashariki. Sikiliza vizuri, ni nchi sita, takribani sita. Ni mwenyekiti wa division hii. Sasa anasema nini? Anasema hivi, mmewaachia walokole wa Pentekoste dansi takatifu ya Mungu. Kwa hiyo Wasabato leo wanaambiwa na wachungaji wao leo waanze kudansi kama walokole, kama ni viuno wakatike, eh?
Kama ni miziki wapige. Na ndio maana walipoambiwa haya maneno, kuna nyimbo tunazozisikia, unasikia chini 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 chini, chini chini, zile nyimbo za chini chini, mkono wa Bwana, my sweet sweet, siku yetu, kishindo cha wakoma, nyimbo kama hizo, nyimbo eti nita drive niendeshe na nisafishe na kanyumba kangu, niende benki sijui nitoe, maneno ya kipuzi, sio ya wakati huu, ya watu walioko vitani, maneno ambayo sio ya kweli ya neno la Mungu leo, lakini ndizo nyimbo ambazo zinaimbwa na watu wa Mungu wanaimba, na hao watu wameshindwa kukemewa, ndio wanaofagiliwa. Zabulon Singers, Helen Singers, na nawataja ni nyimbo za kipagani nyingi. Kuna zingine ambazo zinaendana nao, lakini nyingi ni za kipagani. Na hawa watu kwa sababu wamefuata ile ya duniani, shida yao tu mdundo ni ule ule, ila wao hawachezi. Hao ndio wanaona sisi tumeboresha. Mmeboresha nini kwenye nyimbo haya midundo hizi zote? Hizi zote. Na huyu mchungaji anawaambia tunataka tubadilishe desturi ya kisabato za zamani, tuanze kucheza kama walokole. Na akasema huyu mchungaji mpagani huyu aliyejiingiza kwenye dini duka kwenye kajificha kwenye kivuli cha dini, mpagani huyu anasema tuache zile desturi za Kiadventista, tuache zile desturi za Kiadventista, tufanye nini? Tuingie tuanze kuboresha. Anasema kule Nairobi anataka aanze kuboresha, na akasema mkinizuilia mtaendelea kufikiri niko hapa Nairobi, kumbe nimeenda upande ule mwingine. Anataka aende akaungane na walokole ili acheze nao. Sikiliza Pastor Ruguri, anza safari. Yaani wewe hatuwezi hata kuhangaika na wewe kwamba haujui kweli. Anza safari, kaungane na walokole, lakini kwenye kanisa la Mungu hatuhitaji upagani. Peleka huko, rudisha. Peleka huko hiyo miziki, midundo hiyo, rudisha ulikotoa, peleka kabisa huo uchafu huko kwa walokole, kacheze nao dansi na usubiri hukumu ya Mungu ukiwa huko. Hawa watu wanaojua ukweli hatuwezi kukaa kubembeleza wapendwa, lazima tusimame. Mika sura ya 3, Mika sura ya 3, naomba twende nami katika kile kitabu Mika sura ya 3 mpendwa, fungu lile naomba twende fungu lile la 8. Mika sura ya 3 aya yake ni ya 8. Sikiza vizuri, Biblia inasema hivi: bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uweza, nimhubiri Yakobo sifa zake, zambi yake. Sikiza vizuri, na Israeli nini? Kosa. Nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli nini? Zambi zake. Lazima tuseme haya makosa wapendwa, lazima tu, na ninauliza tena, nani mwingine atakayesikia haya maonyo, atakayesikia huu uovu, atakayeugua na kuumia kwa ajili ya huu uovu unaoendelea? Kondoo wa Bwana wanapotea, watu wanaangamia katika kanisa, watu wanakufa kwa magonjwa, wanakufa kwa magonjwa, lakini wanafia wapi mpendwa? Wanafia wapi? Lakini swali ni, Yesu naye mtangaza anakuja, anawakuta watu wanaamini nini? Je, atawakuta anaamini utatu waokolewe? Miungu ya kipagani? Hapana. Atawakuta wanacheza dansi kule kwa walokole waokolewe? Hapana wapendwa, lazima tukemee hizi dhambi pia. Turudi kwenye doctrine, tufundishe, tukemee hizi dhambi, kwa sababu dhambi hizi zinapoteza wengi. Wengi wanajifunza hii mivuto ya ajabu kutoka kwenye makanisa kila Sabato, kila Sabato wanajifunza hii mivuto miovu, na wengi wameshaingia kwenye huko. Ukisikia ule mdundo umeanza kupigwa, watu wanaanza kumachi, wanamachi. Huu pagani huu hatuwezi kukubali wapendwa, huu pagani pelekeni kwa wapagani, kwa mama yenu Babeli. Acheni kanisa la Mungu likiwa linasonga mbele, likiwa na usafi wa mafundisho, wala hakika hatutanyamaza. Kwa nini? Mungu anasema nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala hawatanyamaza usiku. Hiyo ni ngapi? Isaya 62:1-2. Utaenda kusoma kwa wakati wako. Nisikize mpendwa, kuna mchungaji mwingine huyu hapa. Huyu naye anapungukiwa na matunda ya Roho wa Mungu, anajitukuza, anajiinua, na anapoinuliwa, anapotukuzwa, anakubali, anapaishwa. Sikiliza, wakiwa kwenye sherehe, miziki ya kishindo cha wakoma, Kishindo cha shoka la kuazima. Hizo ndo nyimbo wanazoimba, hizo ndo nyimbo zinazoimbwa, na yeye anakaribishwa kama mfalme, anakaribishwa kama mgombea. Roho wa Mungu ameondolewa. Hakuna mtu ambaye angefanyiwa hivyo, naye ni mtu kabisa, akanyanyuliwa, akapigiwa, akatandikiwa matawi kama Yesu alivyotandikiwa wakati anaingia Yerusalemu. Sikia hiyo.
Mgeni rasmi wa mhutubu mchungaji Jonas Singo.
Kwa hiyo hapo unaona mpendwa, kuna dhambi ya kujiinua, na dhambi ya kujiinua ile ni ya shetani, na anayejiinua atashushwa, atashushwa. Huyu ni pasta anaitwa Jonas Singo na wanamtangaza pale, Pastor Jonas Singo ndiye mgeni rasmi kwenye sherehe zao, na anaingia pale anatandikiwa kama Yesu wakati anaingia. Sikilizeni vizuri wapendwa, hebu naomba niwasomee, naomba tusome GC 595 paragrafu ya kwanza na ya pili. Great Controversy, mapambano makuu, pambano kuu, 595 paragrafu ya kwanza na ya pili. Naomba nikusomee hapo mpendwa. Great Controversy page 595 paragraph 1 and 2 anasema hivi, ya Kiswahili ni 493. Sikiliza vizuri. Shetani, na unisikilize mpendwa, kwa sababu hapa ndipo kwenye siri kubwa. Hapa ndipo shetani ameweka mitego. Kwa nini? Shetani anajitahidi daima kuvutia usikivu kwa wanadamu kuliko kwa Mungu. Huo ndo mtego wake. Anawatazamisha watu kwa nani? Kwa maaskofu na nini? Kwa wachungaji na kwa maprofesa wa theolojia kama viongozi, badala ya kuchunguza maandiko ili wajue kuwa wajibu wao kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo, kwa kutawala na kuongoza akili za viongozi hawa, anaweza kuwavuta wengi sana sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo shetani, wapendwa, shetani ana mpango hapa. Amekusudia leo, mkakati wake mwingine wa kutisha ni huu. Mnisikilize makanisa ya Jumapili, mnisikilize makanisa ya Jumamosi, unisikilize na wewe unayekaaga kuangalia shehe msikitini, Waislamu namaanisha. Sikiliza vizuri, shetani anakusudia watu awaelekeze akili zao waweze kuwatazama wachungaji. Halafu hao hao wachungaji tayari amewafunga kwenye mfumo ambao hawawezi kutoka. Wao ndo saizi wana bima ya maisha, wanalipwa hela kubwa, wanafanya mikakati yake yote anayoifanya. Huyu shetani amekusudia kila mmoja wa wachungaji waweze kutekeleza ajenda zake. Hawa wachungaji ni mawakala, wengi ni mawakala wa shetani, wengi japo sio wote, wengi ni mawakala wa shetani. Wameshusha kweli yao, wameacha ukweli ambao walikuwa wanahubiri wakiwa wainjilisti, walikuwa wanahubiri vizuri. Sasa leo wamekuwa wachungaji, wameacha kweli. Na shetani anatazamisha watu kwa wachungaji. Mchungaji akisema ndiyo Biblia, General Conference ikisema ndiyo kanuni. Sikilizeni vizuri, we do not be led by what? General Conference. Hatuongozwi na General Conference, hatuongozwi na kitu kingine chochote. Tunaongozwa na Biblia na roho ya unabii. Kanuni pelekeni kwa Katoliki. Waadventista wa Sabato hawana kanuni za makanisa, hizo vitabu mnavyoviandika hivyo hivyo vya kwenu pelekeni huko. Sikiliza vizuri, shetani anawatazamisha watu wawatazame wachungaji, wawaamini wachungaji, hata hawezi kusikiliza wengine, amewatazamisha pale, na ndiyo mtego wake. Na cha ajabu, nisikilize vizuri, wachungaji hawa leo, viongozi hawa leo hawajapewa ujumbe wa kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Pambano Kuu 315 paragrafu ya pili. Great Controversy 315 paragrafu ya pili. Great Controversy 315 paragrafu ya pili, ya Kiswahili ni 265 na 266. Sikiliza vizuri, 315 au kwa jina ni 200, ni 266.
Sikiliza vizuri. Wanasema hivi 315 paragrafu ya kwanza au 266 ya Kiswahili, anasema ni kwa hawa mtazamiao kwamba Kristo atatokea mara ya pili pasina dhambi kwa wokovu. Waibrania 9:28. Kama ilivyokuwa kwa habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi, ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili, ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini za watu. Hawa wachungaji hawajapewa ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, na ndivyo Yesu na ndivyo Mungu Baba alivyofanya kule Yerusalemu. Waliosikia ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza, na ulikuwa ujumbe wa furaha, walikuwa ni wachungaji makondeni. Makuhani wanaendelea kutoa sadaka, makuhani wanaendelea kuchinja kondoo, makuhani wanaendelea kuomba, wanaendelesha taratibu za ibada, na kumbe wameachwa. Wakapelekewa ujumbe waliokuwa kule nyikani wanatangaza kweli ya neno la Mungu. Wachungaji wakaambiwa leo, walikuwa wanasoma Isaya, walikuwa wanasoma alama za nyakati, wakaambiwa leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Ndivyo itakavyokuwa leo. Ujumbe wa Yesu kuja mara ya pili hauko kwa viongozi wa dini za watu, ni wachache sana watakaopewa, na wale ambao wamekubali kujinyenyekeza kama Musa, watakaodiriki kutoka kwenye ikulu kwenda kuungana na wachunga kondoo, kwenda kuungana kule kuishi na kondoo wa baba mkwe wake kule Yesu, ndio watakaofanya hivyo. Wale watakaofanana na kuachana utamaduni, kwa sababu watakuwa wamezuiliwa kusema kweli. Leo wachungaji wamezuiliwa kusema kweli, wanasema maneno laini laini. Leo kuna net event inafanyika inaitwa Yatosha Jangwani, ambao ukifuatilia ujumbe wake kwa umakini, ukija kugundua, unaweza kugundua kana kwamba, unaweza ukaona kana kwamba baada ya kusema yatosha jangwani, unaweza wao wana lengo la kutoka, lakini hicho Kiswahili unaweza kikagaika sema yatosha kubaki jangwani. Inawezekana kwa sababu hawaambiwi kweli, hawafunuliwi kweli, watu wako gizani, bado wanaambiwa mambo laini laini. Mnyama hawataji, Babeli haifunuliwi. Nani leo asimame kwenye net event kama hiyo aseme papa ni mpinga Kristo? Nani? Nani? Ni kitu ambacho ni ngumu. Ndicho ambacho walichokuwa nakifanya hawa wachungaji, wale makuhani waliokuwa kule.
Aseme mabadiliko ya tabia ya nchi.
Apinge mabadiliko ya tabia ya nchi, apinge nani? Nani? Apinge, apingane na rais wake anayetaja magoli 17 ya UN, ya Umoja wa Mataifa. Nani? Sio kwenye net event, si waseme hayo
kama kweli wanaandaa watu,
kama wanaandaa watu. Sikilizeni vizuri wapendwa, kuna hatari. Desire of Ages, na hii nukuu unaweza ukaipata pia kwenye COL, Christ Objective Lesson, vielelezo vya maisha ya Kikristo. Mimi naijua ya Kiingereza, ni ukurasa wa 79 paragrafu ya kwanza, utaona hiyo. Sikiliza vizuri, naomba twende tusome Desire of Ages, tumaini la vizazi vyote, ukurasa wake ni wa 36. Naomba tusome hapa. Tuanze kwanza na ukurasa wa 30. Tumaini la vizazi vyote, ukurasa wa 30 Kiingereza, ukurasa wa 30 Kiingereza. Kuna maneno pale anasema hivi, Desire of Ages ukurasa wa 30 Kiingereza, kuna maneno anasema hivi: wakati wa kuzaliwa kwa Kristo, taifa hili lilikuwa katika msuguano likiwa chini ya utawala wa mabwana wa kigeni. Kanisa la Israeli la kipindi kile lilikuwa chini ya utawala wa mabwana wa kigeni kama leo ilivyo. Anasema na lilikuwa limegubikwa na migogoro ya ndani. Wayahudi walikuwa wameruhusiwa kuwa na namna ya serikali yao iliyo tofauti, lakini hakuna ambacho kingeondoa ile hali ya kwamba walikuwa chini ya kongwa la Warumi. Anasema au kuwapatanisha na ubabe wa mamlaka yao. Warumi walijipa haki ya kumchagua na kumwondoa kuhani mkuu. Kazi hiyo mara nyingi ilifanywa kwa njia ya hila na rushwa na mauaji. Sikiza vizuri, kanisa la Wayahudi kipindi kile, Warumi Walikuwa wanachagua kuhani mkuu. Tungekuwa leo tungesema Waroma leo wanachagua General Conference, rais wa General Conference. Kwa hiyo walikuwa wanawekewa mapandikizi. Unaweza kushangaa hata leo Ted Wilson, kumbe umechaguliwa na Wakatoliki kitambo. Wewe unadhani ni rais. Na akipewa kitabu cha Pambano Kuu hakitoi. Akikitoa anakuja na masharti. Uchange hela kwanza ziende conference ndio mletewe vitabu. Hawapewi wainjilisti kuviuza.
Au wanapunguza kurasa.
Au wanapunguza kurasa, wakabadilisha wakaweka Tumaini Kuu, Pambano Kuu, na wakaondoa mnyama mpinga Kristo, wakaviondoa vyote. Sasa hiyo yote ni nini? Ni kwa sababu amekataa kutoa kweli. Na ukisoma kitabu hiki cha Nuru Safarini, huku nyuma wameandika haiwezekani kuchapa magombo yote 9 ya shuhuda kwa kanisa, haiwezekani. Ila wanaweza kufanya nini? Ukiwauliza, tunaweza kutoa lesoni, tunaweza kutoa pendo lisilo kifani. Hayo uliwezaje? Unaweza kujaza lesoni dunia nzima ushinde kutoa shuhuda kwa kanisa? Haya ni matusi. Kwa lugha nyingine mnamwambia Mungu leo, umetupa ujumbe ambao hatuwezi kuufikisha kwa watu. Maneno ya makufuru, mmefanana na mama yenu. Mungu awasaidie. Haya ni maneno ya makufuru, haiwezekani wapendwa, lazima tukeme. Ukurasa wa 36, Desire of Ages, ukurasa wa 36, peji ya kwanza mpaka ya tatu. Sikiliza vizuri. Ujumbe wa wokovu hupelekwa kwa watu kupitia mawakala wa kibinadamu, lakini Wayahudi walihozi ukweli ambao ni uzima wa milele. Wayahudi waliushikilia, walificha kweli kama hawa Wasabato leo. Wewe nenda kwenye vitabu, kwenye maduka yao uliza na natafuta kitabu cha Selected Message, uone kama utapata. Wamehozi. Nenda kwenye ila wachungaji wanavyo wamefungia kule. Nenda kule, natafuta Bible commentary kwa wainjilisti wanaotembea mtaani na vitabu. Na hao wainjilisti nao kama wangekuwa wanaelewa wangejua kuna ukweli tumeuacha nyumbani, wacha tukaufuate tena. Na wangeenda wakakuta chakula hamna. Huwezi ukaniambia eti huwezi kutoa fedha zote zinazoingia General Conference, fedha zote zinazoingia kwenye conference, eti huwezi kutoa shuhuda kwa kanisa. Hapana wapendwa, walihozi kama Wayahudi walishikilia, wakafanya nini? Sikiliza, waliposhikilia kweli, unaona wameficha Selected Message, wameficha manuscript release, wameficha spiritual, vitabu vyote vya Ellen viko 119, bado devotion wameshindwa kuvitoa vyote, wakaanza kuuzia watu, wameshindwa. Kitendo hiki cha kushindwa nini waliendeleza? Sikiza matokeo yaliyotokea kwa Wayahudi ndicho yanayotokea leo. Anasema hivi, walikuwa wamejihifadhia mana ya uzima, sasa ilikuwa imegeuzwa kuwa upotofu. Dini ambayo walifungia iliwabaki nayo peke yao ilikuwa uhalifu, ndio kinachobakia. Walimwimia Mungu utukufu wake na kuchafua ulimwengu kwa injili feki. Ndio hiyo inayoendelea. Kuna injili feki leo, ndio hiyo ya kanuni. Kanuni ya kanisa ndio inasambaza injili feki leo. Mtu akisubiri asema mnyama wa kwanza ni nani? Anambia wewe usizungumze hayo. Usizungumze hayo. Bado wakati haujafika, eh? Wakati haujafika, eh? Endelea kusubiri, utasubiri sana. Utajija kuja kujikuta umechelewa. Naomba niendelee kusoma. Walisambazia dunia, walijaza mafundisho ya uongo. Dunia ilimwelewa Mungu vibaya kwa sababu ya injili feki. Medical missionary walikuwa wametupwa huko, hawajulikani hata wako wapi. Yaani kila kitu ambacho ni injili ya Waadventista wa Sabato, elimu ya kweli haijulikani iko wapi, walikuwa wameficha.
Matengenezo ya afya wameyakataa.
Sanitarium, kila kitu ni fujo, hakipo. Kila kitu yani ni tatizo juu ya tatizo leo. Walikuwa wamesambaza kwa injili feki, walikuwa wamekataa kujisalimisha kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, na walikuwa wamegeuka kuwa mawakala wa shetani kwa ajili ya uharibifu wa dunia. Walikuwa ni nini? Ni faithful servants of Satan, watendakazi waaminifu wa shetani. Ndio walivyokuwa wamegeuka, walikuwa wamepewa ujumbe wakaacha. Nisikize vizuri, anaendelea kusema paragrafu ya pili, wale watu wale ambao walikuwa wameitwa na Mungu kusudi wawe nguzo na uwanja wa ukweli, walikuwa wamekuwa wawakilishi wa shetani. Naona hawa nao ni mfano tu, kuna wengine hata hawajulikani online, lakini kwenye mitaa yao ni mabwana. Akisema kitu ni lazima ufanye. Sikiliza vizuri. Walikuwa wamekuwa wawakilishi wa shetani, walikuwa wanafanya kazi ambayo shetani alitamani wafanye, wakifuata njia ya kuonyesha tabia ya Mungu kwa namna isiyo sahihi, kuufanya ulimwengu umuone Mungu kama mtawala wa mabavu. Injili iliharibu, injili feki ndio ilileta shida hii yote. Sasa leo tena hii historia inajirudia. Ndicho kitu ambacho tunakiona katika kanisa la Mungu. Wengi wa wachungaji, si wote, ila wengi wa wachungaji ni mawakala wa shetani, ni mawakala wa shetani. Na waumini, Mungu anajua, nani shetani anajua, anawaelekeza kuwaamini hawa wachungaji. Wakiwa na kazi ya Mungu hawezi kuifanya bila kumshirikisha mchungaji. Wakiwa sijui na mku, yani kila kitu, kanuni ndio imeleta hizo shida. Kila kitu mpaka mchungaji awepo. Ukitaka uandae kijuzuu, wanakwambia sio jukumu lako, ni jukumu la conference. Kila kitu utakachokifanya unaambiwa no, subiri. Sasa huo uovu wote ni kwa sababu ya kukataa kweli ya neno la Mungu na kuigiza mifumo ya upagani, na mifumo hiyo ni mifumo ya Babeli. Yaani leo Waadventista wa Sabato wamechukua mfumo wa Babeli wa kuwa na kiongozi kama mfalme mmoja, kama papa, na kuna papa wa Wasabato pia iko hivyo hivyo, kama papa vile vile anatoa maelekezo mpaka kwa kanisa la chini na mtu hawezi kupinga. Mifumo hiyo hiyo ya Babeli ndiyo imeingizwa kwenye kanisa la Mungu na wakakataa kuitwa Babeli. Wana mfumo wa Babeli. Aya, una mfumo wa Babeli na uko chini ya mfumo wa Babeli, wewe utakuwa Babeli au utakuwa umetoka? Jaza hilo mwenyewe na jibu lipe mfukoni. Mifumo ya Babeli umeleta hapa, sikiliza vizuri, naendelea kusema makuhani wale wale ambao walihudumu hekaluni walikuwa wamepoteza uwezo wa kuona umuhimu wa huduma yao walizokuwa wakizifanya. Walikuwa wamekoma kuangalia ili waone kitu halisi kilichokuwa mbele zaidi ya huduma zile walizokuwa wanawakilishi. Katika kufanya huduma ya kutoa sadaka za kafara, walikuwa kama waigizaji tu wa mchezo wa kuigiza. Kawaida za kidini ambazo ziliwekwa na Mungu mwenyewe zilifanywa kuwa njia ya kupitia upofu, zilifanywa kuwa njia za kutia upofu akili za watu na kuifanya mioyo ya watu kuwa migumu. Angalia hicho kitu, upofu na nini na akili, wagonjwa wa akili yao. Ndicho kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kipindi kile. Sikiliza vizuri, nasoma aya 3, anasema hivi: Mungu asingeweza kufanya jambo zaidi kwa ajili ya mwanadamu kupitia mifereji hii. Na ndiyo maana leo ujumbe wa Yesu kurudi kwake mara ya pili hauwezi kupita kwa viongozi kama hawa, maana akihubiri ukweli wenzake watamfukuza, akihubiri ukweli watampeleka mitaa huko vijijini, na yeye baadaye ya kupokea hili jambo kwa faida kwamba bora wamenisaidia niende country, yeye anaanza kulalamika, mbona mnanificha mimi vijijini na mimi nataka nikachunge makanisa ya mjini. Ni mgonjwa wa akili, maana nukuu zinatuelekeza kule.
Sasa nukuu zinatuelekeza huko, wewe utakataaje? Sasa sinabidi uende huko. Sasa nisikilize vizuri mpendo, hapa naenda kumalizia. Leo hii tunaitwa kutoka kwenye hawa mbwa mwitu, tusiweke tumaini kwao, tujiepushe kabisa na wale wanaoitwa mbwa mwitu na Biblia leo, yaani viongozi wa dini ambao hawahubiri kweli. Yeyote yule apatikane popote pale, hatupaswi kuweka tumaini kwake, kwa sababu kupitia yeye shetani ameweka mitego pale kuweza kupoteza watu. Na leo shetani anatumia mabaraza ya dini vile vile kama alivyotumia kipindi cha Yesu wakati anakuja mara ya kwanza. Maana baraza la Sanhedrin lilimkataa, Viongozi, makuhani wote walimkataa, na Sanhedrin yote ilimkataa, mpaka na wakuu kabisa wa viongozi wa dini wa kipindi kile walimkataa, na ndio walioenda kuomba msaada serikalini ili wamsulubishe Yesu. Kwa hiyo wapendwa, tunaitwa kutoka katika hawa watu, tunaitwa kutoka katika viongozi hawa ambao hawana kweli. Lakini pia tuelewe kitu kimoja, si wote ambao hawana huu ukweli. Wako wachache sana ambao wanatumika na Mungu kuweza kuongoza watu wengine katika kweli, lakini baadhi wameingiza ukweli na uongo kwa wakati mmoja ili kupoteza watu. Yaani kuna wakati anasema ukweli na kuna wakati anasema uongo, yote kwa pamoja wanaunganisha, lakini lengo kubwa pale ni kupoteza. Yule mchungaji wa kweli atakuwa na kweli muda wowote na ataongoza kanisa la Mungu sawasawa na mapenzi yake Mungu anavyotaka. Sasa wapendwa, mimi naomba nifikie hitimisho ya kwamba kila mmoja sasa hivi kama huwezi kuangalia wachungaji, na hatutaki kuangalia wachungaji, tuangalie nini? Tuangalie nini? Nisikilize vizuri mpendwa, tafadhali sana, chukua Biblia yako uisome bila kutegemea dhehebu fulani, bila kuongozwa na dhehebu fulani. Chukua Biblia yako, saa hii ni muda wa kuchunguza Biblia yako vizuri ili uielewe. Lakini pia si Biblia tu, kuna roho ya unabii. Vitabu vya Ellen G. White ni vitabu wapendwa, ni vitabu vya nabii. Wale mnaonisikiliza na ni wa Jumapili, mnisikilize vizuri. Ellen G. White ni nabii kabisa wa Mungu. Achana na wengine wanaomkataa kisirisiri, na kuhakikishia ukweli, hautahitaji mtu akwambie. Ukichukua vitabu vyake utaelewa ni kwamba ni ujumbe ambao Mungu ametuma kwa ajili ya watu wanaoishi katika nyakati hizi za mwisho. Chukua Biblia yako, chukua roho ya unabii, songa mbele na maisha. Chochote unachogundua huu ni ukweli, ishi kulingana na ukweli. Ukweli wa leo ambao watu wa Mungu wanauhubiri, tafadhali sana ungana nao, jumuika nao, watie moyo, wasapoti kwa namna fulani, ili angalau uweze kufika ujumbe kwa watu wengi. Leo kweli ya leo haipatikani mioyoni mwa watu wengi, na wengi wameifungia nje kwa sababu kweli hizi hazisemwi. Zimekuwa ni kama kweli mpya, wakati ni kweli ambazo zimekuwepo tangu mwaka 1844. Leo hii unajulikana ni ukweli mpya, lakini kiukweli wapendwa, hatuna ukweli mpya, ni kweli ambazo tumekuwa nao, na imani hii haianzi leo, ni imani ya zamani. Sasa wachungaji ambao leo wameenda theolojia wanakuja wakiwa na lengo la kupotosha watu wa Mungu, wasiweze kufikia ile lengo ambalo Mungu analitaka, wasiweze kufikia kiwango cha utakatifu ambacho Mungu anakitaka. Kwa mimi na wewe mpendwa, tunao wajibu wa kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini pia tuwaombee hawa viongozi, bado wanahitaji kuombewa. Tunapowaombea, Mungu anaweza kutenda kitu kwa ajili yao. Na tuombe mpendwa, tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa somo tulipoanza mpaka masaa haya. Tunaendelea kuomba ulinzi wako. Tuongoze tena katika kujifunza zaidi na zaidi, ili tuweze kufahamu kweli yako na namna ambavyo tunaweza tukawa salama katika nyakati hizi mbovu. Gusa moyo wa kila msikilizaji, wasaidie kila mmoja kuamini Biblia na roho ya unabii kuliko viongozi wote wa dini. Na utusaidie Baba, tukubali kujifunza, kwa sababu nyakati hizi zina elimu nyingi, zina elimu namna mbalimbali za uongo. Hivyo Baba yetu, ushikilie imani yangu mimi, lakini pia na msikilizaji wangu. Namuombea kila mmoja ambaye anasikia, naomba tafadhali sana zidi kusema pamoja naye. Zungumza haya maneno yasiishie tu hivi, msaidie akaweze kuelewa kwa nini ujumbe huu leo upo na kwa nini unaita hivyo. Lengo kubwa unataka kutuokoa, kwa sababu hautaki hata mmoja apotee. Baba yetu, gusa moyo wa kila mmoja na zaidi sana ushikilie hata hii chaneli ya Tubuni na Kuiamini Injili TV iweze kulisha wengi sawasawa na mapenzi yako. Ni ombi ambalo tunalikabidhi miguuni pako kwa imani ya kuwa hata hawa wachungaji wenyewe utawasaidia Kama watakuwa wako wanafanya hivi vitu wakiwa hawajui, lakini kama wamechagua kupotea kwa sababu ya kufungia nuru nje, Baba, ikiwa inawezekana, endelea Baba kuwarudisha, watafute kama kuku anavyotafuta vifaranga vyake. Asante kwa kuwa utatenda na utakuwa pamoja na kila mmoja wetu, maana tumeomba kwa imani kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu,